Audio Jungle.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Jovin Habari. Siku ya leo nitakwenda kukujuza zaidi juu ya tukio lililopata kutokea huko mkoani Mbeya katika mtaa wa Ilolo kata ya Isinte wilayani Mbeya, ambapo tukio hili ni tukio linalomuhusu mwanamama mmoja anayefahamika kwa jina la Shani Yohane aliyeshikiliwa na jeshi la polisi kwa madai ya mauaji kwa watoto wake wawili, huku akiwakatakata sehemu mbalimbali za miili yao kwa kutumia silaha aina ya panga. Mwanamama huyu anayefahamika kwa jina la Shani Yohane alikuwa na jumla ya watoto watatu, na kati ya watoto waliopata kuiaga dunia kwa kukatwa na panga ni jumla ya watoto wawili, na ikiwa mtoto mmoja aliyenusurika, mtoto huyo ni mtoto ambaye ni kifungua mimba, ambapo kutokana na mashuhuda mbalimbali waliopata kulishuhudia tukio hili kwa mara ya kwanza kabisa, wamemkuta mtoto huyu wa kwanza, yaani kifungua mimba, akiwa amejificha uvunguni mwa kitanda, na hata walipojaribu kumtoa, kwa bahati mbaya zaidi, mtoto yule amekatwa sehemu ya shingo, lakini pia akakatwa sehemu ya kichwa, huku mtoto huyo wakimkimbiza hospitalini kwa ajili ya kupata kuinusuru roho yake. Na hata kabla ya kutokea kwa tukio hili, ilikuwa ni tarehe 23 majira ya saa 2, ambapo mwanamama huyu anayefahamika kwa jina la Shani Yohane alionekana akiwa amelishika panga jipya kabisa, huku akiingia ndani ya nyumba yake. Na baada ya muda mfupi kidogo, baada ya saa 3 asubuhi, kwa bahati mbaya zaidi, kelele zilisikika ndani ya nyumba ya mwanamama huyo. Ndipo ambapo majirani ambao walikuwa wanaketi karibu na mama huyu, mama mmoja ndiye aliyeamua kwenda kujitorea, na hata baada ya kufika mahala pale na alipojaribu kuchungilia zaidi, kwa bahati mbaya zaidi akamuona mwanamama huyo anayefahamika kwa jina la Shani Yohane akiwakata kata watoto wake sehemu mbalimbali za miili yao, na ndipo alipoamua kuingia ndani kwa ajili ya kupata kuwasaidia watoto hao. Lakini naye pia huku akitarajia ya kwamba angaliweza kunusuru maisha ya watoto hao, kwa bahati mbaya naye pia mwanamama huyu anayefahamika kwa jina la Shani Yohane ndipo alipoamua kuligeuza panga hilo na kuanza kumkata mama huyu aliyekwenda kutoa msaada kwa ajili ya kuwanusuru watoto hao. Na baada ya hapo ndipo ambapo mwanamama huyu aliyekwenda kwa ajili ya kuweza kuwanusuru watoto hao alipoamua kuponyoka mbio mbio kwa ajili ya kwenda kumfuata kiongozi wa eneo hilo anayefahamika kwa jina la mwenyekiti. Na hata baada ya mwenyekiti kufika mahali hapo, baada ya kupata kulishuhudia tukio hilo, ndipo alipoamua kuchukua simu yake kwa ajili ya kuwataarifu polisi juu ya tukio hilo.
Na hata baada ya polisi kufika mahali hapo na kumshikilia mwanamama huyo, jambo moja la kushangaza na la kusajabisha zaidi, walimkuta mtoto ambaye ndiye kifungua mimba. Walimkuta mtoto huyo akiwa amefichama uvunguni, huku damu zikimchuruzika kila maeneo, kwani mtoto huyo, kutokana na mashuhuda ya mwenyekiti pamoja na watu mbalimbali, mtoto huyo amesadikiwa kukatwa sehemu ya shingo na katikati ya kichwa. Na hivi ninavyoongea, mwanamama huyo ameshikiliwa na jeshi la polisi huko mkoani Mbeya kwa ajili ya mahojiano zaidi juu ya taarifa zaidi. Na hili ndilo tukio ambalo, ndugu mpenzi mtazamaji, tumeamua tukuletee kwa ufupi zaidi, na nikusihi zaidi, kama wewe ni mara yako ya kwanza katika kutembelea channel hii, nikusihi zaidi mpenzi mtazamaji, usipite bila kusubscribe pamoja na kucomment kwa ajili ya notification zaidi.